Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Jioni ya leo nampenda Kristo. Jina yangu ni Apostle Joshua Muli, niko hapa Migadini, sehemu za Mbuyuni. Huduma ni God's Power. Karibu sana na Bwana aende kukubariki. Nataka tukashirikiane na wewe maandiko kutoka kitabu cha Waefeso 5. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 6. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali muyakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo sema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana alibariki neno lake. Nataka nishirikiane na wewe tu maneno machache hapa nikuhekimishe, kwa sababu kuna yale maisha tumepewa kuishi hapa chini ya jua kama watoto wa Mungu. Biblia imesema ya kwamba mahali tumeanzia, ya kwamba mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uovu. Biblia inaongea kuhusu kutodanganyika, kwa sababu tunaishi katika nyakati za mwisho ambapo unaweza kuwa uko kwa laini na mwingine akakudanganya akakutoa kwa ile laini kwa sababu ya roho ya shetani iliyo ndani yake. Biblia inasema kwamba tusishirikiane na wao. Yaani ukiokoka kuna vile unavyostahili kuishi, kuna vile unavyostahili kuenenda, kuna wale watu unaostahili kukaa na wao, kwa sababu ukishirikiana na waovu, ile roho ya uovu itakushinda, na ikikushinda utajikuta umeanza kufanya yasiyompendeza Mungu, na hapo utakuwa sasa umetoka kwa njia za Mungu. Ndio maana tunaambiwa mtu asitudanganye, kwa sababu shetani ni roho, na kwa sababu ni roho atakuja akiwa ndani ya mtu, na pasipo kujua, ukidanganyika unaingia kwa laini ya shetani. Ndio maana tunaambiwa tusishirikiane na wao. Kwa sababu gani? Unaposhirikiana na mtu mwenye dhambi, ile dhambi ina kuaffect. Ndio maandiko inasema asiwe asiye mcha Mungu, wala asiwepo msherati kama Esau, ili shina la uchungu lisichipuke na liwasumbue watu wengi. So unapojitenga, unakaa na watu wanaofuata haki, watu wanaofuata mambo ya Mungu. Paulo anamwambia Timotheo, ukimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki, upendo, pamoja na wale wamwitao Mungu kwa moyo safi. So unaona hapo kuna wale wenye kumwita Mungu na moyo safi, na kuna wale mioyo iko na kutu, kama vile nilikwambia jana. Sasa unajitenga, Unapojitenga na watu wa mataifa na watu wa dunia, sasa unampatia Mungu nafasi ya kuaccess ama kuanza kuinvest katika maisha yako. Anaanza kukuhekimisha, anaanza kukutoa ujinga ujinga ambao ulikuwa nao katika dunia, kwa sababu hatuwezi kuamka leo tu tukaenda kwa Mungu tukiwa vile tulivyo. Hata yule kipofu, yule mwombaji, yule Bartimayo alipoambiwa jipe moyo anakuita, aliyavua yale mavazi ya upofu akayarusha na akamwendea Yesu. Hauwezi kuamka tu hivi hata hujaoga uso ukamwendea. Lazima uwe na nafasi ya kujitakaza. Lazima ujitenge na wale ambao hawana utukufu wa Mungu ili wasikutoe kwa laini ya Mungu. Biblia imesema basi msishirikiane na wao. Ukitaka kujua uko kwa laini ya Mungu, unaangalia ushirika wako, your fellowship na watu. Wale watu uko na ushirika na wao ni wale wako namna gani? Ukipata ni wale watu wanaongea neno la Mungu, utakuta Mungu ako kwako kwa wingi. Ukijikuta unashirikiana na wale watu ambao ni wa mshene, utakuta mshene kwako uko kwa wingi. Sasa najaribu tu nikuhekimishe, kwa sababu nisipokuhekimisha basi utajikuta umepotea njia pasipo kujua. Na napenda niwaambie watu kwamba kwenda kanisani sio kuokoka. Kuokoka ni kujitenga na uovu na kujitenga na yale mambo inaweza kukutoa kwa anga ya Mungu. Biblia imesema msishirikiane na wao. Na mstari wa 7 wa 8, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza. Kuna wakati ule ambao tulikuwa giza, tukatembea kwa giza, tukafanya mambo ya giza, lakini sasa kwa sababu tumekuwa nuru katika Kristo Yesu, ndio maana maandiko yanasema tusishirikiane na wao, maana tukishirikiana na wao tutakuwa kwa giza na tutafanya mambo ya gizani. Biblia inasemaje? Bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana, enendeni kama watoto wa nuru. Kwa sababu tumekuwa nuru katika Kristo, Biblia inasema tuenende katika nuru hiyo ya Kristo. Wakati uko na mwangaza, unaweza ukaona kule unaenda, unaweza ukaona hata ukiangusha kitu, unaweza ukaokota. Lakini ukiwa kwa giza ukiangusha, unapapasa kwa sababu haujui imeanguka wapi. So ni vema tutembee katika nuru ya Kristo, maana zamani tulikuwa giza, tukatolewa kwa giza, sasa tunaenenda katika nuru ya Kristo. Maandiko yanasema kwamba kwa maana tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Tunda la nuru ni kama vile kuna matunda ya giza. Tunda la nuru, Biblia inasema kwamba ni haki, ni katika wema wote na haki na kweli. Hiyo ni tunda la nuru. So ukikaa katika nuru utakuwa na wema wote, utakuwa unatenda mema, utakuwa mkweli, utakuwa unatenda haki, kwa sababu hiyo yote ni mambo inatokana na nuru. Biblia inasema kwamba mkihakikisha ni nini impendezayo Bwana. Mtu anapokaa katika nuru huwa anaangalia kile ambacho kinampendeza Mungu, ndicho ambacho huwa anafanya. Hata kuna watu hawahitaji kukemewa, kuna watu hawahitaji kuonyeshwa njia, lakini kuna wengine lazima waonyeshwe njia, lazima wachapwe, lazima wakemewe ndio watoke kwa sewage, kwa sababu wamekaa kwa giza, kwa sababu wameshirikiana na giza. Sasa ukishirikiana na giza utakuta huwezi kutakaswa, hauwezi kutakaswa kwa sababu ya ile giza unakaa. Au kubali kutoka kwa giza, au kubali kutoka kwa giza.